Alright, basi ni Kiswahili na tunakuletea revenge katika lugha yetu ya taifa ndani ya Kiswahili TV, na this time inatakiwa subscribe pindi tukuletea hapo miendelezo ya tamthilia mbalimbali unakuwa unadondoka nazo kiroho safi, mambo ni mukide. Basi leo ndani ya Revenge tunaona bibi wa Mirani moja kwa moja anakaa kitako na mwanaye Mirani na kumuhimiza kuwa inatakiwa ulipize kisasi, lakini anamwambia pia kumbuka, mama yako alivyokuwa anafanyiwa ubatili au anauawa. Inawezekana aliomba msaada lakini hakuweza kupata, na inawezekana pia alipitia magumu, lakini usije ukasahau kuwa nyakati zimefika umuoe yule binti ili tuweze kulipiza kisasi. Na Mirani anamuita kinyozi na kujiweka fresh fit. Kumbuka tu masaa machache mbele ndoa itafungwa na atamchukua Riani kama mke wake halali baada ya ndoa kufungwa. Lakini upande wa pili tunamuona dada wa Riani ambaye ni mtoto wa baba yake mkubwa anachukua hatua mbaya ya kuchana chana gauni la harusi la Riani na kumwambia, mimi ndiye nilikuwa nampenda Mirani, lakini wewe umekatisha ndoto zangu, umenifanyia kitu ambacho sitaweza kukusamehe maisha yangu yote. Lakini familia inaingilia kati na kukemea lile jambo kuwa ni jambo batili, sio jambo la heri, sio jambo huyu binti. Na familia basi ya Babu Nasu, Babu Nasu anatoa kauli kuwa basi huyu binti Reani akachaguliwa gauni lingine la harusi, na hii taarifa basi haitakiwi kutoka nje ya hii nyumba, anamaanisha mtu yoyote asiweze kujua. Vipi leo baada ya episodi inayofuata pamoja na vikwazo kibao kutoka kwa Mirani pamoja na Riani, vipi watafanikiwa kufunga ndoa? Lakini vipi baada ya kufunga ndoa Riani atachukua hatua gani kuhakikisha basi anaweza kulipiza kisasi? Kumbuka hii ndoa Mirani anaifunga ili aweze kulipiza kisasi katika familia ya Babu Nasu na mtoto wao akiwa ni Riani. Kuna vikwazo vingi vikiwa vinakabili au vinapinga mahusiano ya hao watu. Itakuwa kuwaje katika episodi inayofuata? Yapi atakayojiri ndani ya Revenge? Ni hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, karibu kusubscribe. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV, karibu sana kwenye channel yetu ya Kiswahili TV.